Pale ambapo unaona pana shida, usisite, muone mwenzako, jaribu kushare naye. Tunao wataalamu wetu wa sheria, tuna idara ya sheria hapa bungeni. Unaweza ukawaona wale wataalamu wa sheria wakakufafanulia hiki kipengele kinataka kumaanisha nini na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na usipokubaliana na kile ambacho serikali imependekeza, unaruhusiwa kabisa kuandika marekebisho, na marekebisho yale wala uhangaiki wewe, unawaambia wataalamu wetu wanakutengenezea kila kitu, mradi uwahi tu ule muda unaotakiwa kufanya hivyo, ili mapendekezo yaweze kuja huku serikalini. Kama wakija wakikubaliana na wewe sawa, wasipokubaliana utapata nafasi ndani ya bunge ya kueleza mapema kabisa kwa nini unadhani kwamba kipengele hicho kifanyiwe marekebisho. Katika kutunga sheria hatuna kukuhesabu kwamba wewe ni mkosa katika jambo lolote, kwa sababu unatoa mawazo yako na ni lazima tunapotunga sheria, nia yetu tunge sheria nzuri, waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tushiriki, yani tusishy away tudhani kwamba hiki kitu ni cha kamati tu alafu basi. Hapana, ni chetu wote. Hata kwenye kamati kipata nafasi siku moja moja mnakwenda kule, mnasikiliza, mnashiriki, mradi maamuzi watafanya wanakamati. Lakini nawatia moyo sana kushiriki katika process ya kutunga sheria. Nadhani tumeelewana. Ikifika hatua ya kupitia mswada kama tuliotoka sasa hivi, kama ulikuwa hujaleta amendment mapema, nadra kupata nafasi ya kujieleza, labda tu spika akiona kwamba basi bwana, hebu sasa, kwa nini iwe katika hatua hiyo? Ni vizuri, yani nawatia moyo sana kushiriki katika process zote za kupitia sheria mbalimbali ili tuwe na sheria bora zaidi. Nakupongeza sana AG, kama nilivyosema mwanzo, kwa kweli AG wetu ni msikivu, na nafikiri kwa sababu ni profesa hana tabu katika kuona logic haraka na kukubali kwamba kweli hapa inatakiwa iwe hivi ili kiwe kitu kizuri zaidi. Kwa umakini wake kwa kweli tunampongeza sana. Nilisema neno la utani wakati ule Mheshimiwa Tadayo aka lile la mawakili wasomi lile. Nimesema kwa utani kwa kweli, lakini yani kila jambo linaenda na utamaduni wake. Hata mimi ukiniambia niongee kwa Kiingereza nitakuita hivyo inavyoitwa land advocate, land what, kwa sababu ni utamaduni wa lugha ya Kiingereza. Hata mimi hapa kwa Kiingereza naitwa the Right Honorable Speaker. Lakini hamuniiti niliye sahihi speaker. Kwa sababu kwa Kiswahili how can I be right all the time? Ni utamaduni wa Kiingereza. Lord Mayor. Hatuwaiti malodi. Japo tumetafuta neno linaloitwa mstahiki, lakini yani kwa Kiingereza ni sawa. Kwa hiyo hata hukumu anayosema iliwahi kutoka na jaji ni kwanza, jaji naye alikuwa naye wakili, yani naye ni mwanasheria, akawa na hukumu kesi inayohusu wanasheria. Kwanza kuna mgongano wa halafu, lakini hukumu yake ni ya Kiingereza ambayo nimekubali kwa Kiingereza sawa, lakini hoja yangu kwa Kiswahili na tulivyo na jamii yetu mnaijua kwamba kuna wengine wanajiita wasomi halafu wengine si wasomi. Huko Afrika hatuelewi. Waingereza wana hizo classes, wanaelewa. Ni taifa lenye utamaduni wa utabaka, wako hivyo. Sisi tabaka tabaka hizi tunajaribu kuzififisha. Hata jina mheshimiwa linatupaka. Ndio maana wakati fulani mnamsikia Mheshimiwa Bashiru wakati fulani, mimi ni mjadala fulani huo huo, yani tukiitwa mheshimiwa halafu wengine sio waheshimiwa, tunaenda nalo tunalizoea zoea, lakini si katika utamaduni. Ndio maana tulikuwa neno ndugu lilikuwa linatuweka wote wote sawa sawa. Tuna utamaduni hapa sasa umeingia, mtu ukiwa profesa unaitwa profesa kila siku kila mahali. Hata huko utaitwa profesa kama kuna sababu ya kuitwa hivyo, labda unataka kutoa a professorial lecture. Sasa yule anayekutambulisha ndio anaposema In front of you is professor, lakini tunakula chakula, tunakunywa bia, professor, professor. Ah, sasa sisi haiwezekani. Eh? Dokta, dokta, haiwezekani. Yaani tunaleta tabia fulani za kibaguzi baguzi, yani zinazofanya mtu mwingine afeel kama usipomwita profesa ugomvi. Yaani naye anazoea kabisa. Kuna mahali utaitwa profesa, lakini the rest of the places wewe ni mtu wa kawaida. Kuna mahali utaitwa waziri, lakini kuna maeneo mengi tu ambayo wewe sio waziri. Yani wewe pale, hizi title ni Uingereza tulikorithi hizi title hizi. Yako mataifa ambayo yani ukimuita hayo majina mahali ambapo haistahili umuite, mnagombana sana. Mimi nimeishiishi kidogo kwenye hizi nchi za Nordic, Norway, Denmark, Finland, na Finland ukimwita mtu dokta fulani wakati ambao yani sasa no, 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 don't call me that. Yani unamuoffend kabisa. The professor, you offend people kwa hizi titles ambazo hazina sababu. Kwa hiyo kwa hawa wengine mimi siwaongelei, lakini sasa mawakili wao kabisa msomi, yani it offends na washauri yani wala msitetee hilo, kwa sababu mimi nazungumzia tamaduni zetu, mazingira yetu yalivyo. Na kwani ukiitwa wakili imekudharaulisha mpaka uitwe msomi? Lile neno msomi ndio shida. Sasa umesoma nini na wengine hawakusoma nini? Inaleta hali fulani katika jamii ambayo ni vizuri nini uliita Tanganyika Law Society wakaangalia hivi vitu vya Kiingereza vya kujikweza kweza ambavyo havina sababu, na wakaja na kitu ambacho ni wanaweza kutafuta kwenye Kiswahili lugha nyingine ya kuongezea pale, lakini hii inakereketa, haipendezi. Basi baada ya maneno hayo, nashukuru kwamba tumemaliza kabla robo saa kabla, kwa hiyo tumekwenda kwa wakati, na kwa hiyo basi naomba niwashukuruni mno kwa jinsi ambavyo tunaenda vizuri na tunazingatia shughuli zetu kama ilivyopangwa. Kwa maana hiyo basi sasa naahirisha shughuli zetu za Bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.